Sasa tuende kikatiba na kisheria. Tumeondokewa na rais akiwa madarakani.
Sawa.
Katiba inasema vipi?
Naam, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi kabisa kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 37 katiba ya Jamhuri ya mwaka 1977 kama ambavyo imekuwa ikifanyiwa marekebisho, inatamka wazi chini ya ibara ndogo ya 5 kwamba endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kwa sababu ya kifo, basi makamu wa rais ataapishwa kuchukua mamlaka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makamu wa rais ndiye ambaye ataapishwa. Inazungumza ndani ya muda gani?
Kwa kweli katiba haijasema ni muda gani makamu wa rais atachukua madaraka ya rais, isipokuwa tu kwa kuwa ni amiri jeshi mkuu wa nchi anakuwa ameondoka. Kwa hiyo kwa jinsi mamlaka itakavyoona inafaa, itaona kwa uharaka upi na kwa namna gani makamu wa rais aweze kuchukua madaraka ya rais.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na pia jambo lingine ambalo watazamaji wangependa kufahamu kisheria, makamu wa rais ataapishwa, atakuwa ndiye rais sasa mkuu wa nchi. Vipi kwa upande wa makamu wa rais?
Sawa sawa. Katiba hiyo hiyo inazungumza wazi kabisa kwamba mara baada ya makamu wa rais sasa kuapishwa kuwa rais, atakaa kikao na wanachama wa chama chake anachotoka makamu wa rais kwa ajili ya kupendekeza jina la mtu ambaye anastahili kuwa makamu wa rais. Alafu akishafanya hivyo, jina hilo litakwenda kupigiwa kura bungeni, na utaratibu ni kwamba kule bungeni lazima apate sio chini ya 50% ya kura za wabunge wote.
Katika hiyo 50% tungependa kufahamu sana, ni 50% ya wabunge wote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au 50% ya akidi ambao watakuwepo bungeni kwa siku hiyo?
Kwa mujibu wa katiba, kwa sababu bunge lina vikao vyake na linakaa kwa akidi. Kwa hiyo kolam ya bunge ikikaa kwa 50%, kwa maana kwamba ile ambayo inaweza kuamua maamuzi yote ya bunge, kwa maana tunazungumza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakikaa 50% ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakapiga kura moja kwa moja wakampitisha, atakuwa makamu wa rais.
Ina maana hapo bunge linavyoketi linaketi baada ya wito, baada ya utaratibu kupita, ndio wito kwa wito wa bunge unafanyika.
Naam, ni mahada, yani kinachoanza ni kwamba makamu wa rais kwanza huyu aliyepo, kwa mfano kwa kesi yetu makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia akisha apishwa kwanza yeye, unaofuata ni utaratibu wa kichama. Chama, kumbuka katika utaratibu wa kawaida tuliozoea wa kiuchaguzi huwa makamu wa rais anagombea pamoja na rais kutokea kwenye chama. Ndio maana unaona pamoja kwa ni katiba, lakini linarudishwa kwenye chama kwa sababu ni chama ndio kimempoteza mtu wao. Kwa hiyo lazima makamu wa rais kwanza ateuliwe, yeye ndiye atapendekeza jina baada ya majadiliano ya chama, chama anachotoka makamu wa rais. Alafu wakishakubaliana anakwenda kupigiwa kura bungeni kwa ajili ya kumpa uhalali wa kuwa makamu wa rais.
Kwa hivyo kikao cha bunge kitaitwa ni kikao bunge maalum kwa ajili ya upigaji kura.
Sasa sheria haijalipa sifa kwamba ni bunge gani, kwamba ni bunge maalum kwa ajili ya kumpitisha au ni bunge kwa ajili ya vikao vya kawaida, lakini katiba tu inatamka kwamba atapigiwa kura bungeni.
Katiba inasemaje iwapo hatopata kura zaidi ya 50%?
Hapo katiba pia iko kimya kwa sababu katika hali ya kawaida nadhani katiba iko kimya, nadhani katika hali ya kawaida kwamba kama ni mtu ambaye mmeshakubaliana kichama na chama tawala kina tabia au kinaweza mara nyingi kinakuwa na wabunge wengi bungeni. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni kwamba uwezekano huo ni mdogo sana, japo unaweza kutokea, sasa huwezi kutokea, lakini ni mdogo sana ukiangalia nature ya mabunge kwamba mara nyingi kiongozi anatokana na chama tawala. Sasa chama tawala kama kimeshakaa au hicho chama ambacho kimempoteza makamu wa rais, kama wamekaa wakajadili wakampendekeza mtu, ni kweli kwamba wanakwenda kupiga kura, lakini utaona kama vile huku walishakubaliana. Kwa kinachokwenda kupigwa kura ni kumthibitisha kwa mujibu wa kisheria na utaratibu uweze kufanya.
Hapo Vumilia, kuna darasa kubwa tutalipata. Huyo mtu ambaye rais mteule sasa atakubaliana na chama kumpitisha, kuna kanuni ama sheria wanasema kwamba lazima au miongoni mwa, kwa mfano anaweza kaa yoyote kutoka ndani ya bunge au kutoka nje ya bunge ama asiwe kiongozi fulani. Inasemaje sheria hapo?
Sasa hii ni katiba, katiba ni sheria mama. Sasa katiba ina sifa za watu gani wanafaa kuwa rais, watu gani wanafaa kuwa makamu wa rais, watu gani wanafaa kuwa waziri. Imeainisha sifa za kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo Makamu wa rais atateuliwa miongoni mwa watu wenye sifa za kuweza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina sifa za watu gani wanafaa kuwa rais, watu gani wanafaa kuwa makamu wa rais, watu gani wanafaa kuwa waziri. Imeainisha sifa za kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo makamu wa rais atateuliwa miongoni mwa watu wenye sifa za kuweza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo si mtu tu atachukuliwa kwa sababu ni mwanachama wa CCM au ni mwanachama wa NCCR au ni mwanachama wa chama fulani, ila kwa chama chao anaangaliwa kwanza mtu ambaye ana sifa stahiki za kuweza kupata nafasi ya kuwa makamu wa rais kama angegombea.
Sifa stahiki kwanza.
Kwa sababu labda nikueleze kidogo kwamba makamu huyu wa rais ambaye ataapishwa kuwa rais, pia bado katiba inamruhusu kwa temu inayofuata, kwa maana alipoishia marehemu John Pombe Joseph Magufuli rais, ni kwamba anaweza akagombea kwa temu inayofuata kwa mwaka 2025. Sasa Anaruhusiwa kugombea.
Anaruhusiwa kugombea.
Sasa ujiulize kama ataruhusiwa kugombea akimtoa makamu ambaye hana sifa, watagombea vipi wakati anakwenda 2025?
Sasa hapo anaporuhusiwa kugombea, unajua vumilia, una swali ngoja kidogo vumilia. Hapo anaporuhusiwa kugombea, makamu wa rais wa sasa hivi Mama Samia Suluhu, katiba inamruhusu anakuja kuwa rais. Anaapishwa kuja kuwa rais. Anakuwa rais wa Awamu ya 5, awamu ya 6, na akija kugombea baadaye katiba atakuja, yani hapo kidogo inakanganya hapo.
awamu ipi?
Hii ni awamu ya 5 ya madaraka ambapo marehemu Mheshimiwa Rais alikuwa anamalizia temu yake ya pili kwa mujibu wa katiba. Katiba inatamka kwamba anaye succeed madaraka, anayefuata madaraka haya ambayo kwa sasa ni makamu wa rais, mara anapoapishwa anamalizia temu. Anamalizia temu, kwa hiyo anamalizia muhula wa awamu ya 5, muhula wa pili. Sasa kinachofuata ni kwamba yeye akija kugombea atakuwa anagombea kwa awamu ya 6. Katiba inafafanua kabisa kwamba sasa hapo ndio kuna swala ambalo pia lilikuwa linazungumzwa, lakini iko hivi kwamba kama atakuwa amehudumu katika nafasi ya urais baada ya kuapishwa kwa kipindi kinachopungua miaka 3. Kwa hiyo awamu inayofuata ataweza kuhudumu au kugombea kwa awamu mbili, kwa maana ya awamu ya 6 ataweza kugombea muhula wa kwanza na muhula wa pili. Lakini kama atakuwa ameenda kuhudumu kwa zaidi ya miaka 3 kama ambavyo naiona kwa sasa, kwa sababu nadhani miaka 4 sasa imebaki kwenye 4 na nusu.
Minne na nusu.
Kwa hiyo kama ni 4 na nusu, ina maana yeye ana nafasi moja, lakini kama atapenda, katiba haimlazimishi. Kwa hiyo kama atapenda atapata nafasi nyingine ya kugombea urais kwa muhula wa 5 kwa muhula mmoja.
Kwa muhula mmoja.
Kwa awamu ya 5 ndio.
Kwa hiyo manake Mama Samia akishaapishwa kuwa rais anaweza akagombea kwa muhula ule tu, kwa muhula mmoja. Sawa sawa. Lakini swali lingine ambao wananchi wangependa sana kufahamu, kikatiba imekaa vipi kwamba sasa makamu wa rais anaenda kuwa rais na atakuwa na makamu wake. Je, ataunda serikali yake upya kwa maana ya kwamba je, waziri mkuu, baraza waziri mkuu atakuwa yule yule au baraza la mawaziri litavunjwa na mambo kama hayo? Katiba inazungumza vipi?
Unajua uzuri wa katiba imeweka mambo yote, pamoja kwamba huwa kuna sheria zinazotokana na katiba. Uteuzi au kinachofanyika ni kumwapisha makamu wa rais. Utaratibu wa kumpata waziri mkuu huwa unatokana na wabunge. Wabunge wakiwa wamekaa kwenye bunge lao waga wanaletewa jina na rais. Sasa hapa tunazungumza kifo cha rais na mamlaka anayoyaacha na nani anafuata. Kwa hiyo swala la baraza la mawaziri halizungumzi kokote kwa sababu ameondoka kiongozi, kwa sababu namna nyingine nadhani mna mfano wakati Lowassa amejiuzuru, Mheshimiwa Lowassa wakati ule, kwamba kuna namna tofauti tofauti za kubadilisha baraza zima la mawaziri. Ikitokea labda waziri mkuu ameondolewa au rais amejiuzuru, katiba inasema ndio kuna namna ya serikali nzima kuvunjika. Lakini kwa kifo hakuna mahali inasema baraza la mawaziri litaondoka na lije baraza jingine. Ni makamu wa rais. Sasa kitachofuata kama atamteua nani, atamuondoa nani, hiyo ni kama ambavyo amekuwa akifanya hayati Joseph
Kwa hivyo ataamua yeye rais.
Hayo ni mambo yako ndani ya mamlaka yake na kabineti yake, kwa sababu pia rais anafanya kazi akishirikiana na makamu wake wa rais, ndio maana haraka sana atabidi amteue, alafu atakuwa na waziri mkuu. Kwa hiyo watashauriana bado ili kuweza kuona kwamba kama kuna umuhimu. Hiyo sasa haisemi kwamba lazima abadilishe baraza la mawaziri.
Sasa tuende kikatiba na kisheria. Tumeondokewa na rais akiwa madarakani.
Sawa.
Katiba inasema vipi?
Naam, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi kabisa kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 37 katiba ya Jamhuri ya mwaka 1977 kama ambavyo imekuwa ikifanywa marekebisho, inatamka wazi chini ya ibara ndogo ya 5 kwamba endapo kiti cha rais kitakuwa wazi Kwa sababu ya kifo, basi makamu wa rais ataapishwa kuchukua mamlaka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makamu wa rais ndiye ambaye ataapishwa. Inazungumza ndani ya muda gani?
Kwa kweli katiba haijasema ni muda gani makamu wa rais atachukua madaraka ya rais, isipokuwa tu kwa kuwa ni amiri jeshi mkuu wa nchi anakuwa ameondoka. Kwa hiyo kwa jinsi mamlaka itakavyoona inafaa, itaona kwa uharaka upi na kwa namna gani makamu wa rais aweze kuchukua madaraka ya rais.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na pia jambo lingine ambalo watazamaji wangependa kufahamu kisheria, makamu wa rais ataapishwa, atakuwa ndiye rais sasa mkuu wa nchi. Vipi kwa upande wa makamu wa rais?
Sawa sawa. Katiba hiyo hiyo inazungumza wazi kabisa kwamba mara baada ya makamu wa rais sasa kuapishwa kuwa rais, atakaa kikao na wanachama wa chama chake anachotoka makamu wa rais kwa ajili ya kupendekeza jina la mtu ambaye anastahili kuwa makamu wa rais. Alafu akishafanya hivyo, jina hilo litakwenda kupigiwa kura bungeni, na utaratibu ni kwamba kule bungeni lazima apate sio chini ya 50% ya kura za wabunge wote.
Katika hiyo 50% tungependa kufahamu sana ni 50% ya wabunge.